Mfuatiliaji wa Kumbukumbu za Usiku, karibu katika sehemu ya 21. Mimi ni msomaji wako Neema Mohamed. Simulizi hii imeandikwa na Anna Chanel. Shukrani zangu za dhati ziende kwa mwandishi, lakini pia kwako ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako. Karibu tuone maisha ya Katrina na Aaron yatafika wapi. Asubuhi kulipopambazuka, jua liliingia ndani. Leo Aaron amelala muda mrefu kutokana na ile dawa. Randi akiwa nje akatamani kwenda kumwamsha asije akachelewa ndege yake. Leo Aaron alipanga kumfanyia surprise ndogo Katrina ya kumpeleka Abe, lakini aliwaza huenda Aaron ana sababu zake, hivyo isingefaa kwenda kumwamsha. Randi akaandaa chai akiwasubiri wenyewe watakapoamka. Aaron alipoamka na kujikuta amelala peke yake huku amekumbatia mto. Alishazoea kila akiamka anamkuta Katrina. Akajiuliza atakuwa ameenda wapi, ila hakutilia mashaka. Akajiaminisha huenda Katrina yupo jikoni anapika. Kutokana na jana usiku ukaribu wake na Katrina na jinsi ambavyo Katrina amepokea mapenzi yake, Aaron alikuwa na furaha sana. Aliinuka na kwenda bafuni kujisafisha. Alipomaliza alivaa nguo zake na tai aliyopewa na Katrina, japo jana alivaa lakini akataka kuivaa tena. Alipomaliza alishuka chini na kukuta chakula kikiwa mezani. Alikuwa na furaha, alizani Katrina ndiye aliyemwandalia. Alisogea na kukaa kwenye kiti akianza kula. Akachota kijiko kimoja na kutia mdomoni. Yupo wapi? Alimuuliza Randi. Nani? Naye Randi akamrudishia swali. Aaron hakupenda. Kwa nini Aaron hakupenda? Kwani Randi haelewi anamuulizia nani? Akasema, Katrina. Kwani chumbani hayupo? Naye akajibu kwa kuuliza swali. Aaron ambaye alikuwa akipeleka kijiko kingine mdomoni alishia nusu na kukiweka chini. Na Randi alikuwa anataka kumuuliza Aaron Katrina mbona hashuki, lakini maongezi hayo yakamtatiza. Unamaanisha nini? Aliuliza Aaron. Mimi leo nimewahi kuamka mapema na sijamuona Miss Miller. Nani kapika? Aliuliza Aaron. Mpishi Tom ndiye alipika, alijibu. Majibu hayo yakaanza kumchanganya Aaron, lakini hakutaka kuwa mkali. Akaamuru Randi amtafute, naye Randi akafanya hivyo. Kila chumba, kila sehemu alitafuta Katrina, lakini hakuwepo. Aaron alianza kushindwa kujizuia. Aliinuka na kwenda chumba ambacho anahifadhi video zake za CCTV camera. Kabla hajawasha, Randi alibisha hodi na kuingia. Mr. Wilson, kwa mujibu wa walinzi waliokuwepo zamu jana, walisema kuwa gari yako ilitoka saa 9 usiku na walijua ni wewe na wakairuhusu kutoka. Ninadhani aliyetoka ni Miss Miller, alisema Randi. Majibu hayo yalionyesha dhahiri kuwa Katrina hakutaka kukaa pale na ndio maana jana amefanikiwa kutoroka. Hakuna aliyedhani kuwa mwanamke mdhaifu kama Katrina angekuwa na mbinu za kijambazi kama hizo. Aaron alishika mouse kwa hasira mpaka mkono ukawa unamtetemeka. Aliangalia jinsi Katrina alivyomtoroka, kila kitu kilijionyesha. Alikasirika sana. Alichukua simu yake na kuangalia ile GPS ambayo ilimuonyesha kuwa simu ipo ndani. Kwa hiyo Katrina amekimbia na kuacha simu. Hakubeba hata nguo moja, na hata baadhi ya nguo hazikuvaliwa, zilikuwa bado mpya. Kwa hiyo ni kweli kuwa Katrina hakutaka kuwa na yeye. Aliumia sana Aaron. Kwa hiyo yale yote aliyofanya, yale yote aliyoambiwa ni njia tu ya kumwaminisha na kumtoroka, akimwacha gizani. Moyo wake ni kama ulipasuliwa kati, alikuwa na maumivu sana. Mtafuteni na mumlete hapa, atakuwa hajaenda mbali, hawezi kunitoroka, alisema Aaron. Ni kweli anampenda, lakini kwa hili akimkamata lazima muadhibu. Nimeshawaagiza wamtafute, alijibu Randi akihofia. Katrina ndiye aliyeleta furaha kwa Aaron na yeye ndiye aliyeitoa na kuacha maumivu makubwa. Aaron akiwa anasubiri majibu, alikuja mlinzi. Mr. Wilson, gari yako imepatikana njia ya kuingia barabara kuu, alisema. Atakuwa hajafika mbali, tafuta kila kituo cha basi, kila aina ya kituo unachojua, namtaka Katrina hapa, alisema Aaron kwa ukali, na yule mtu akatoka. Baada ya muda akaja mwingine. Mr. Wilson, Miss Miller ameonekana uwanja wa ndege. Kamera zimetuonyesha na amepanda ndege kuelekea Abe na nahisi mpaka sasa itakuwa imeshafika, alisema. Inawezekanaje? Mimi nina pasipoti zake na vitambulisho vyote.
alisema kwa hasira mpaka kikombe kilichopo mezani akakitupa kwa hasira. Aliinuka Aaron, akahisi kichwa kizito. Alitumia meza kujishikilia. Nani amemtorosha Katrina wakati muda wote yupo naye? Nani kampa msaada? Alijiuliza Aaron. Andaa ndege binafsi, sasa hivi tunaenda Abe, alisema Aaron. Ni kweli mji huu ingekuwa rahisi kumpata Katrina, lakini yupo Abe, mji ambao Aaron kwake ni mgeni, lakini pia hakujali. Baada ya muda mchache, helikopta ilitua uwanjani kwake. Aaron hata kujisumbua kufunga nguo, aliinuka kwenye kiti na kwenda kupanda, akiwa anataka kupanda hiyo helikopta ili mpeleke uwanja wa ndege. Aliona pia magari yatachelewa. Kichwa kilimuuma mno mpaka alishindwa kuendelea. Walinzi walikuwa nyuma yake, waliona hilo wakamsaidia kumshika. Nipandisheni, alisema tayari kuingia kwenye helikopta ili apelekwe uwanja wa ndege. Mr. Wilson, sawa utaenda, ila ni muhimu kuonana na Dr. William ili hali yako ikawe sawa, alisema Randy. Na kwa kuwa maumivu yalimzidi, Aaron akakubali na kuingia ndani. Randy alimpigia Dr. William na kumwelezea, naye akajiandaa na kuja kwa Aaron. Alipofika, Randy alimfungulia mlango. Dr. William, hali ya Mr. Wilson ni mbaya sana na pia ana hasira mno. Naomba leo usimkasirishe. Hasira nini? Au kagombana mchumba wake? Alisema William. Ukweli ni kuwa Miss Miller amemtoroka na ndio imepelekea hali hiyo. William alishangaa. Yaani wanawake wanajitahidi kumkimbilia Aaron, lakini Katrina amemtoroka. Sawa, nimeelewa, alisema na kuingia ndani. Alimkuta Aaron akihangaika kwa maumivu. Huwa nakwambia siku zote, ila we ni mbishi. Nitakupa huduma, ila hata maumivu yako kila siku unavyozidi nayo ndo anazidi. Huna njia zaidi ya kujitibu, alisema William. Tiba gani? Aliuliza, huku akipewa dawa kupunguza maumivu na kutibiwa kwa haraka. Operation, alimjibu. Tangu Aaron ashambuliwe miaka ile 4 iliyopita, bado anateswa na maumivu na maradhi mbalimbali. Fanya huo upasuaji, nataka ndani ya wiki hii nipone, bado sijamalizana naye, alisema akimaanisha Katrina. Sawa, ila operation hii ukimaliza tu kumbukumbu za miezi 3 nyuma zote zitafutika, au hata miezi 4, alisema Dr. William. Basi itabidi ugairishe, alisema Aaron. Hakutaka kupoteza kumbukumbu za Katrina. Tangu akutane naye ni miezi 2 tu, na kama akifanyiwa upasuaji basi atamsahau, hivyo hakutaka. William alielewa kwa nini anasema hivyo. Ila kaa ukijua, kuendelea kukaa kwako ndio maradhi yanazidi na athari itakuwa kubwa zaidi. Umekaa sana kila siku kukataa upasuaji kwa sababu zako, na mara hii usipowahi utadhurika zaidi, alisema William. Lakini Aaron hakumjibu, alikaa kimya. Unajua kwa nini amekukimbia? Alisema William. Aaron alikasirika kuambiwa hivyo, lakini pia akataka kujua. Kwa nini? Alisema. Ngoja nikupe story fupi. Nilipokuwa mdogo nilibahatika kupata njiwa. Nikamtengenezea banda zuri na kumwekea chakula cha kila aina, lakini hakutaka kula. Kila nilipotoka shule nilijitahidi kununua vyakula vyao ili nimridhishe, lakini hakula. Nilimfungia na nikawa najaribu kila kitu, lakini hakula na alidhoofika. Nikajaribu kumlisha kwa nguvu mpaka nikamjeruhi bawa lake moja, lakini bado hakula na mwisho akafa. Niliumia na sikupenda tena njiwa, lakini ikafika kipindi ambacho njiwa akatengeneza makazi kwenye mti wa pale nyumbani. Na nilipokuwa nikimkumbuka yule njiwa wangu, kila siku nikawa ninawatupia chakula na punje za biskuti. Wakanizoea na wakaanza mpaka kuwa na ukaribu na mimi, wa kuingia ndani kwangu kupitia dirisha. Huoni kama Katrina ni sawa na huyu njiwa? Ni kweli unampenda na unampa kila anachostahili, lakini unamuogopesha na kumfungia. Unadhani Katrina ataziona hizo hisia zako kwa kutumia nguvu? Zaidi atakuona ni mbaya kwake. Kama unataka kushinda moyo wake, jaribu kutumia njia nyingine tofauti na hii unayoitumia, na hata matendo yako yabadilishe. Hata kama leo utampata na kumleta kwako, bado hatayaona mapenzi yako, bali utamweka mbali zaidi kwenye moyo wake, alimaliza kusema William. Aaron alifikiria sana, huenda ni kweli. Alikaa na Katrina na kila siku alimwambia anampenda, lakini mwishowe kila siku alimuumiza na kumliza.
Alijifanya anamjali, lakini hakumsikiliza hisia zake. Kila siku Katrina alimuomba amwache aondoke, lakini yeye akamfanya jinsi ampendi ila anamtamani, na pindi tamaa zikimuisha basi atamwacha. Aaron alianza kuyaona matendo yake na kufikiria ni kweli hata kama akienda kumchukua bado Katrina atatafuta njia ya kumtoroka, na hata kama akimfanya asiweze kumkimbia basi anaweza kumkosa moja kwa moja, anaweza kufa. Aliwaza sana. Dr. William baada ya kuona hasira za Aaron zimepungua akaongeza kusema, nimewahi kumuona na sio binti mbaya, ila nafikiri sio kwamba hakupendi ila anakuogopa, alisema William. Naye Aaron akaamini ni kweli Katrina anamuogopa, na kwenye hofu hiyo hatakuwa na macho ya kuona upendo wake. Sawa, unaweza kwenda, alisema Aaron kwa sauti baridi. William alimtazama tu na kumwachia dawa. Yaani sasa hivi ameongea naye lakini bado kiburi chake kipo pale pale. Ameshindwa hata kusema asante. Alipotoka nje alikutana na Randi. Anaendeleaje? Aliuliza. Yupo sawa na usiwe na hofu. Ni kijana ambaye anaingia kwenye ulimwengu wa kupenda, ndio maana yupo vile. Ila nimeongea naye na amenielewa, alisema na kuondoka. Walinzi wa Randi na Randi walianza sasa kupumua, maana nyumba nzima ilikuwa nzito. William alipofika kwake aliona mshahara umeingia kwenye simu yake na ongezeko la 20% kutoka kwa Aaron. Alifurahi japo Aaron ni mtu asiyeweza kuongea na kushukuru, lakini anafanya kwa vitendo. Aaron akiwa ndani kwake akaanza kujipanga kivingine. Ataendaje kumchukua Katrina, lakini mara hii atamleta kwake kwa mapenzi yake mwenyewe, tena akiwa bibi harusi, na ndipo atafanyiwa upasuaji. Ana mission ya muda mfupi sana kuikamilisha, yani kumfanya Katrina ampende na kumuoa, ndipo aangalie masuala ya matibabu. Katrina alitua Abe nyumbani kwao ambako aliondoka kwa miezi miwili sasa. Amerudi kuendelea maisha yake ya zamani. Unadhani nini kitafuata kati ya wawili hawa? Na nikumbushe kuwa Abe yupo Marcellus na Aaron anakuja kumchukua bibi harusi wake. Mimi nakusihi endelea kufuatilia zaidi. Mwandishi ni Anna Chanel na mimi ni msomaji wako Naima Mohamed. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako. Hii ni Man Media, endelea kutufuatilia.